Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo bwana. Niko naye hapa mzee Kadege, lakini pia niko naye shabiki msomi mwite Jeff. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana. Lakini nikuambie tu ya kwamba mambo ni mazito kweli kweli kuelekea dabi ya Kariakoo. Zimepigwa tunacheza hatuchezi. Zanzibar tunaenda hatuendi. Barua zimeandikwa kwenye mamlaka, lakini vipi? Wanakwenda ama hawakwendi ndio swala la msingi, lakini utakwenda kusikia hapa mamlaka bwana zimeingilia kati. Mamlaka bwana zitakwenda kutoa majibu kwamba ngoma itapigwa Zanzibar ama mambo yatakuwaje. Basi ungana nasi bwana sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kwenye na wako. Kwa nini uteseke ulalie mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Mzee Kadege, uko vizuri?
Niko sawa sawa, niko vizuri.
Shabiki mwanachama lialia kweli kweli wa Young Africans. Bana, tajiri Jeff pia uko njema brother?
Kwa kweli mimi nipo vizuri sana.
Uzima upo na haulalamiki.
Kwa kweli Mungu ananipigania.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa kweli.
Bwana, tuanzie kwako Kadege. Hatimaye jambo letu linakwenda kuisha. Simba wanavuka maji. Mamlaka, ukiangalia vizuri unaona kama vile mambo haya hayana uzito haya. Bana, kwanza imekuwaje kuhusiana na mtani wako, hatuendi Zanzibar, kanuni zinavunjwa, taratibu zinasiginwa, lakini mwisho wa siku inaonekana kama vile wanaelekea Kibra. Mambo yakoje wewe unavyoyatazama mzee wangu Kadege?
Yaani kwa haraka haraka, kwa haraka haraka wenyewe akili wanazo wale.
Ndio.
Yaani baada ya kugundua sasa. Baada ya kugundua kwamba moto utakaoenda kutokea Zanzibar.
Ndio.
Moto utakaoenda kutokea Zanzibar. Ndio yote unaona hii.
Ndio.
Hatuendi. Hatuchezi. Wanarukaruka kama maharage, kama mahindi.
Ndio.
Oh, siu nini? Ali Kamwe kwa tangaze uwanja, siu nini? Serikali imesema. Chama cha soka kimesema.
Kabisa.
CAF nao ameingilia kati.
Ndio.
Twendeni Zanzibar. Zanzibar ni kiwanja bora.
Shughuli imeisha.
Kwanza Zanzibar bado tupata wa Tanzania sisi. Zanzibar uwanja ni wa amani.
Ndio.
Zanzibar kuna amani.
Ndio.
Tanzania ina amani.
Ndio.
Simba na Yanga zina amani.
Ndio.
Kwa nini tusiende kucheza mpira pale? Hapa kuna shughuli za kidini hapa taifa. Tungekuwa tuna kiwanja kingine, tungelazimisha. Na hata hivyo bado vipo. Kuna Nangwanda, sina Ngandwa huko sijui na Ngwanda huko.
Na Ngwanda sijaona.
Kuna huko sijui sijaona sijui nani sijui huko CCM Kirumba, Mkwakwani Tanga, sijui Arusha. Hivyo viwanja bado havijarekebishwa vikawa bora. Hapa kuna shughuli za kidini. Tuondoke Zanzibar tukamalizane. Unajua wanachoogopa ni nini?
Twende Zanzibar.
Wanachoogopa ni nini Zanzibar? Zanzibar Yanga wapo wazee tumeshawatanguliza, nikiwepo na mimi. Kuna wazee 13 wapo kule Zanzibar. Tulivyoshindwa tukaenda robo finali. Tukaambia mchezo unaokuja mkubwa mchezo gani? Kwenye ligi kuu tunarudi wapi kwenye ligi kuu?
Ndio.
Nani tunataka tuje kukomesha? Huyu wa Kariakoo huyu. Nani? Huyu Simba huyu.
Ndio.
Wazee 13 bakini hapa hapa. Mimi mzee Kadege navuka sasa.
Okay.
Narudi Tanzania bara.
Yes.
Nikifika bara kuna vitu nitakuwa natuma. Kwa hiyo nyewe kaeni hapa mpaka tarehe 1 tuhakikishe zile goli 5 sasa hivi ziwe 9 au 10. Ndicho alichoshtuka hicho.
Okay.
Wao wakaanza kuhangaika. Wameenda Kongo, wameenda Msumbiji, wameenda kila wanakwenda sisi tunawashtukia. Tunajua nini wanafanya. Kwa hiyo wakapeleleza wakagundua wakaona hapa tukisema hapa bila kuleta utata hapa. Hapa hatuchezi, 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 hatuendi, hatuchezi, hatuendi. Hatuchezi. Bila kuleta utata watakula goli 10. Kwa hiyo ndio maana kuna matatizo yote haya.
Okay.
Hamna chochote. Hamna chochote. Kwanza kingine kinachowasumbua, beki bora kabisa hapa Tanzania anatoka Yanga. Mabeki wa AFCON wako Yanga.
Kabisa.
Mabeki wa AFCON wako Yanga.
wako Yanga Afrika.
Sasa walishindwa Waarabu. Waarabu mpaka wafikia kudhulumu. Sio penalti hiyo, sio nini, sio nini. Yaani vurugu. Wakati penalti ilikuwa halali halali, walishindwa kumpita Nonda, Baka. Wewe mwenyewe ukuta nini unaitwa ile? Waliko, ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko. Yes.
Ambao ndio mwasumbua, naona yote ile. Hamna chochote hapa nachokwambia. Lakini ingekuwa bila hivyo, ungekuta wanavuka tu. Lakini wanajua kinachokwenda kuwakuta kule Zanzibar. Na hao kifa mchezo hao Sababu kwa sababu serikali imeingilia kati tu. Makonda kaingilia kati, waziri wetu, kwamba nendeni Zanzibar, nendeni Zanzibar. Hakuna janja janja hapa, uwanja mwingine hakuna, na hapa mpira upigwi. Hatuwezi kuchanganya mambo ya dini, mambo ya mpira hapo hapo, si maskini wa viwanja. Tanzania tajiri, ardhi kubwa, mikoa iko mingi. Twendeni Zanzibar tukamalizane.
Twendeni Zanzibar.
Tukamalizane.
Twendeni Zanzibar.
Tukamalizane.
Uko tayari kwenda Zanzibar kumalizana na mtani wako? Maana inasemekana hofu imewatanda kweli kweli baada ya kusikia Zanzibar mchecheto umejaa. Vipi, mko tayari sasa kwenda kumalizana Zanzibar? Twende Zanzibar tukamalizane. Zanzibar watu wanataka mkamalizane. Sasa wana Simba mnashindwa kwenda Zanzibar kumalizana. Vipi? Maji mnavuka kwenda kumalizana na mtani ama bado hata kama mamlaka iingilie, msimamo wenu hivyo hivyo, mpige mtuwe, atuchezi?
Ndugu, yani hicho kitu ukiangalia wana Simba wote tunajua taratibu. Na ndio maana humkuti mwana Simba anaropoka ropoka mara akalienda, wote wanaoropoka ropoka utasikia ni watani wenzetu.
Okay.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu walishaambiwa kwamba ni wala miogo. Sasa wakachukia mara akona hapana, ngoja tuwape supu. Ndio hiyo supu ambayo inawafanya bado waendelee, lakini sisi Simba ni wataratibu.
Okay. Okay.
Tunapenda kufuata taratibu, tunasikiliza nini kinaendelea, kinafanyika nini. Ndio maana hukuti mwana Simba yoyote anapiga piga kelele. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna uongozi ambao ndio unatakiwa uongee nini cha kuongea na nini cha hakitakiwi kuongelewa. Umeona?
Yes.
Lakini hizi habari za kusema sisi tunaenda Zanzibar, huu ni mpira, kwa nini tusiende kucheza? Na kuhakikishia,
Yes. Ndio.
unajua kuna hizi propaganda zilikuwa zinasema sana sana Simba sijui nini.
Sawa. Ndio, ndio.
Hapana. Tanzania, ukizungumza Tanzania, timu bora Tanzania ni kipindi chote, hata kipindi hichi ambacho Simba pia haijafika robo finali, Simba ni bora.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu unajua timu yoyote ambayo inazungumzwa tena inazungumzwa na wale watani, haizungumzi wenyewe, watani ndio wanazungumza.
Ndio.
Mtu unapomzungumzia ina maana unamuogopa, ina maana ana kitu kikubwa cha ziada.
Yes.
Ndio maana kila ukikaa media nyingi sana utasikia Simba hawapo vizuri, Simba hawapo vizuri. Lakini Simba ambayo haipo vizuri wote na wale ambao wanasema wapo vizuri wote hawajaenda robo. Kumbuka Simba wanaposema ilikuwa vizuri, ilikuwa inapiga nje na inapiga ndani.
Ndani.
Umesikia eh?
Yes.
Ndani, kushinda ndani huwa hakutegemei kwamba ni wachezaji ni wazuri au timu ni nzuri, hapana. Inategemea kwanza pia na michezo nje ya uwanja. Watani wale walioambiwa wala miogo sasa wakapewa supu wakanenepa wakaanza kuongea, ni kwamba walianza kuongea na kaanza propaganda za nje. Sasa hizi propaganda ndizo zinazo enea sana, lakini kiuhalisia timu bora Tanzania itabaki kubaki ni Simba peke yake.
Okay. Lakini moyo wako sasa wewe Jeff, kama shabiki, mwanachama pia mdau wa soka, unavyoona game ikipigwa Zanzibar, nyinyi kama wana Simba hamna shida yoyote ile, na Simba wapeleke timu tu mkacheze.
Sisi kwa sababu hii mechi sio ya kwetu kusema kweli, na huwa tuna ndio maana tunakuwaga sisi mashabiki tunakuwaga kimya, kwa sababu kwanza hii mechi sio ya kwetu, lakini pia ingekuwa ya kwetu sisi tunaangalia mara nyingi huwa sisi tunapima sisi kwamba je, mashabiki wengi wapo wapi?
Yeah. Ndio.
Sisi tunaangalia mashabiki kwa sababu hii timu ya Simba ni ya mashabiki, tunaangalia mashabiki wapo wapi.
Yeah. Lakini pia visiwani Zanzibar mashabiki wapo wa soka na ni Simba na Yanga pia, nao wanataka kupata raha ya Simba na Yanga.
Yes. Yes. Exactly. Hata ukiangalia kiongozi wa CAF huko juu alishasema kwamba mpira ukichezwa kwa Mkapa ndio ambapo panaleta motisha, na ndio ambapo panaleta motisha si tu ndani ya Tanzania lakini mpaka nje ya Tanzania.
Yes.
Kwa nini
Kwa nini mimi mnang'ang'ania kwa Mkapa, Jeff? Kwa nini kwa Mkapa sana na si kwingineko?
sisi hatung'ang'anii? Kwa sababu huu sio mchezo wetu. Sisi tunazungumzia ingekuwa upande wetu. Hapa ninapozungumzia mimi nasema
Sasa uwanja wa Mkapa una maboresho na kuna shughuli zinaendelea pale nyingine. Hiyo tarehe 1 kuna shughuli muhimu kweli kweli pale kwa Mkapa.
Bwana Cisco, nielewe hivi, nimekwambia tungekuwa sisi Tungeweza hata kuomba kupitisha mbele tu kwamba at least siku moja mbele, lakini icheze kwa Mkapa.
Ndio. Kwa Mkapa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu moja, tunaangalia wingi wa mashabiki wetu wako wapi.
Okay.
Sisi tuna consider sana mashabiki, lakini pia kwa sababu sisi ni timu kubwa, hatuwezi kupeleka timu yetu kwenye uwanja wa watu sio 15,000 sio 16,000, wakati sisi Tanzania tu mashabiki wa Simba ni zaidi ya haya.
Okay.
Ina maana je, waingie mashabiki wetu? Kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo umefanya watu waamini, lakini mimi nimewaelewa viongozi wa Yanga wana kitu kimoja, wanajua hawa wanywa supu hawa tuliowapa supu hawana uwezo wa kuja uwanjani, si umeelewa? Usije ukafikiri hawajatumia akili, wametumia akili. Sema wanajua mashabiki wao bado hawana uwezo wa kulipa hiyo hela ya kuingia uwanjani.
Uwanjani. Okay.
Sasa tunafanyaje? Maana isije siku ya siku mpira ni wa kwao, hiyo siku ni ya kwao, lakini mwisho wa siku wanaojaa ni mashabiki wa Simba kwa sababu wana uwezo wa kuingia.
Sawa.
Sasa kwa hiyo ili sasa tu balance, ngoja tupeleke wapi? Zanzibar.
Zanzibar.
Yes.
Kadege, tunarejea kwako. Jeff amezungumza mengi kweli kweli. Umemsikia, una lipi la kumjibu?
Ndio yani ulioongea kurukaruka. Sasa kama mashabiki hawa wameanza kutafuta sababu. Wao tuna mashabiki wengi. Wao sio tuna nini? Sijui hatujakula. Wakati wao juzi kwenye mkutano hapa wakiwepo na Mangungu mwenyekiti.
Ndio.
Amewapikia ubwabwa. Akawakabidhi ubwabwa. Wao wanakula ubwabwa, Mangungu kaondoka, mkutano haukufanyika.
Okay.
Sasa kurukaruka huko ndo tunasema hivi, hakuna cha sijui tumefanyaje, sijui si wasomi, sijui nini. Tukacheze mpira Zanzibar. Kiviwanja vipo Tanzania. Hapa kuna shughuli jamani ya kidini ya Mungu. Tusichanganye mambo. Tuondoke Zanzibar.
Ndio.
Nimerudia tena. Uwanja wa Amani. Amani mitawala. Nchi nzuri Tanzania. Taifa letu safi. Mnarukaruka nini? Twendeni Zanzibar tukamalizia tarehe 1. Nyinyi au wao hawa. Hata kama watasema watu amshe. Kwanza nikupe siri moja.
Ndio.
Tangu tumetoka tumeshindwa kuingia robo finali ya ligi ya mabingwa. Yanga hatujafanya mazoezi. Kwa sababu tunacheza naye ni kibonde.
Okay.
Ninachokwambia mimi hata jana tumemfunga kule Lindi kwa tumemfunga huyu Namungo. Si hatuna mazoezi. Si tunajua tunacheza na Simba tu. Basi kuna mazoezi, watu wapo pale Kigamboni wanalala, wanakula. Yaani hamna watu wapiga story tu. Kwa sababu hata mwalimu mwenyewe kasema kabisa, kocha huyu. Kasema mimi na mifumo 1000 na kwenda kucheza na vibonde ambao kwenye kundi lao la klabu bingwa wameshika nafasi ya mwisho. Je, nafanya mazoezi ya nini? Na sisi tukamwambia sawa. Tukakaa na Kilali Mkamwe na viongozi nani na injinia na sawa, hamna shida kwa sababu tukiangalia ni vibonde kwenye kundi lao wamepata pointi 5 Azam kwa kwaliko magoli offside na nini malalamiko nini, yani fujo mvurugu. Kwa hiyo sasa tunataka mawazo wenzake.
Okay.
Kwa hata anavyoongea hivi, sijui sisi Zanzibar tuna mashabiki ngapi ngapi. Zanzibar sasa nikwambie, ukisikia Yanga nyumbani Zanzibar.
Okay.
Rais wa Yanga yule Abedi Karume, sijui nani rais yule mpendwa yule. Ndiye mwanachama namba 1 wa Yanga. Na ndio maana Yanga ukienda pale Yanga ligi ya mabingwa, wote wamepigwa pale walienda pale Zanzibar.
Okay. Ndio.
Wote wamepigwa walienda pale Zanzibar. Na wanaenda kuchinjiwa pale Zanzibar. Na kipigo cha mwaka huu, kocha anaondoka.
Kipigo?
Kipigo cha mwaka huu na kuhakikishia kocha wa Simba anafukuzwa. Na nakwambia ukifanya mchezo ataipandia basi kule, atapandia gari kule kule Zanzibar au ndege ataipandia kule kule.
Sasa pandie basi anaenda wapi Zanzibar?
Anapagawa baada ya kuja huku sasa anapanda sio maji, sio atavuka, sio ataogelea, utamkuta mtu hayupo, kasahau nguo, nini kila kitu atasahau, atasahau mpaka mshahara wake. Kwa sababu sasa anawadai.
Ndio.
Malimbikizo yake yote tangu kaja kalipa mara hii mshahara.
Mara moja.
Anadai fedha zake. Lakini atasahau kipigo cha safari, anafukuzwa yule. Watamkumbuka nakwambia. Julio au Juma Mgunda au si nani au hata msemaji wao yule nani yule wanamuita nani msemaji wao Ahmed Ally yule. Anaweza akawa kocha yule.
Ahmed Ally.
Anaweza akawa kocha yule. Mimi nakwambia muangalie tarehe 1 kipigo atakachowapa. Wote ananiambia Cisco utanikumbuka mzee Kadege alisema kwamba hichi kipigo hakijai kutokea. Yaani ndio mwisho wa Simba sasa hivi. Simba nataka tumalize kabisa. Sasa penzi letu tutoe Azam. Sijui wale nini Singida kule. Wale Singida kina nani wanaitwa wale?
Singida Black Star.
Na hao ndio tutakuwa wapinzani wetu. Lakini hawa kwa vitendo walivyotufanyia vya miaka 4 vile, tutakachofanyia mwaka huu, nyinyi mtajuta waandishi wa habari. Mimi nakwambia mtajuta nyinyi.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Muda nao si rafiki kweli kweli, lakini hii bato ya Jeff pamoja na mzee wangu Kadege tutakuja kuizungumza tena vizuri. Watu wamezungumza Watu wameongea, lakini tarehe moja itakuja na majibu nani ni nani, na kweli mnyama alitaka kukimbia ama alikuwa anataka kanuni na sheria zifuatwe. Majibu yatakuwepo hapo. Jofu, nafikiri una kitu cha kumalizia.
Ya, ni kweli. Mimi huwa tunapenda sana, yani washabiki wa Simba ndio tulivyo hivi tunavyoongea, ndio taratibu zetu na ndivyo tunavyoongea, lakini kitu kimojawapo ambacho huwa sipendagi kuclash watu ambao wanaongea kwa sababu ni views zao. Umeona, mtu ambaye anaongea kwenye taratibu zao. Unajua Simba ni kweli kuna wakati tulikuwa na management ambayo haikukaa sawa. Umeona? Lakini nikuhakikishie watu kwa nini wanafikiri Simba haikuwa na management ambayo sio mzuri. Ni kwa sababu Simba ni bora. Nikuhakikishie kitu kimoja ambacho wasipoangalia watani wetu watarudi kwenye ile kazi yao ya kubeba beba makopo. Uzuri wa siku hizi, uzuri wa siku hizi kwamba kuna biashara zile za kubeba makopo, unaenda unaokota makopo sehemu fulani, unaenda unauza. Yanga itakuja kufikia hivyo. Kwa sababu gani? Management, hakuna management mbovu Tanzania kama ya kina engineer Yani sio ubingwa, Nisikilize.
Hii ya kina engineer hii ambayo inawapa ubingwa Yanga Afrika, inawapa raha Yanga Afrika.
Unajua ndio maana nakwambia ukosefu wa hela kwa mashabiki ndio unafanya viongozi fulani waonekane management nzuri.
Okay.
Si umeelewa?
Lakini si wanasajili wachezaji wazuri?
Hakuna.
Okay.
Hakuna wachezaji wazuri. Unajua kipimo, ndio maana mashabiki Simba management yake ilikwaruzana kidogo, lakini sasa hivi imekaa sawa, na ndio maana unaona hata katiba sasa hivi imewekwa inawekwa vizuri.
Ila Simba yake iko vizuri.
Lakini ipo siku, noti leo, hawa wenzetu hao watakuja kulia kilio cha mbwa mwitu cha kuokota makopo.
Sawa.
Kwa hiyo wajitahidi sana sana, na hizi kelele Zanzibar zitaondoka. Waambie tumekaa sawa.
Bana, waambie tumekaa sawa. Nafikiri taarifa na ujumbe umefika kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco. Utakuwa umetisha kweli kweli. Nyuma ya kamera yangu Vuma Zela Busara, ngoma ipo visiwani Zanzibar, kitapigika kweli kweli. Sina mwana eleke jiwe, nani atakubali kumfunga paka kengele? Ni swala la muda. Kwa heri.